Bila shaka karibu katika sehemu ya pili ya taarifa hizi za yanayojiri. Nataka tuelekee katika kaunti ya Turkana ambapo tatizo la maji limeathiri Lodwar katika kaunti ya Turkana kwa takriban wiki 3 sasa, na vijiji vilivyoathirika zaidi ni Kawalase na Nakwamekwi. Hali imewalazimu wakazi kutembea umbali mrefu kutafuta maji, huku wengine wakilazimika kupata maji chafu katika mto Kawalase na mto Turkwel. Wakazi hao wanaituhumu kampuni ya usambazaji maji iliyojulikanayo kwa jina la Luwasco kwa kushindwa kutoa huduma kwa wakazi wa Lodwar. Wakazi wanadai kuwa kampuni hiyo imefanya kutatizika kupata maji chafu na hii imechangia familia zao kuambukizwa magonjwa yanayotokana na maji.
Kwa tunaomba serikali itusaidie upande wa maji. Pia huku watu wa Nakwamekwi wanaumia maji, Loitoktok wanaumia maji, Kalotum wanaumia maji.
Loitoktok.
Tungeomba serikali watusaidie.
Owasco hiyo bado hawajafika na bado hawajafuruta maji, ijafika. Rawasco bado hawajafika. Na wakileta hiyo maji lazima watakusaidia lita 20 moja, na bado utatafuta pesa uende ununue hiyo maji.
Na kampuni ya Lowasco ambayo inafaa kutusaidia kwa upande ya maji. Sisi watu wa Kawalase na watu wa Nakwamekwi tunang'ang'ania maji ya Laga ambayo yana viini. Tungependa serikali itusaidie kwa upande ya maji.
Si maji hapa tuko na 5 years bila kupata maji. Since Chinese pasue pipe ambayo ilikuwa imeconnectiwa hapa Kawalase. Sasa maji hapa ndio imekuwa shida, inabidi unashindwa utagharamikia gani, chakula ama maji. Because sasa ukiangalia gharama ya mafuta ni expensive. Sasa hizi pikipiki unapata kama hiyo ukipelekea mtu maji unaweza mwambia hata maybe 300. Na ambaye mtu anakuuliza ndanunua maji ama ndanunua chakula.